Yangu ilikuwa ningependa kuingia madras na niweze kusoma Kiislamu vizuri sana. Kuna jambo ambalo nilielezwa na mtu Muislamu mwenzangu na aliniambia kuna tofauti ya Muislamu bora na bora Muislamu. Mimi ningependa kuwa Muislamu bora. Haya. Sasa swali langu ni kwenyu nyinyi Wakristo. Mnasemanga, okay, wacha niulize. Mnasema Yesu ni nani? Tafadhali nijibu. Jibu. Ngojeni tafadhali, naomba tafadhali. Mpe yote.
Unauliza Yesu ni nani?
Ndio nauliza hivyo.
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu. Haya, tutulieni. Uko sure Yesu ni Mungu?
Yes, niko Yesu.
Kwa Biblia kuna kitabu ambacho Yesu mwenyewe alisema, sio kila mtu ambaye atanitaja jina ataingia mbinguni. Kweli si kweli?
Ni kweli katika kitabu ya Mathayo 7 mstari wa 21 najua kitu nasema bwana. Alafu uliza ingine.
Biblia iko na versions ngapi?
Mfasiri ni mingi.
Qurani, Waislamu wenzangu, iko na version ngapi? The Holy Quran. Kweli si kweli? Biblia ya Kikristo iko na versions 48. Need me to say them? Nitasema. Hiyo utaongeza mbili zingine ambazo moja ni ya JW, hiyo ingine ni ya Beyonce. Then that makes it 50 version. Now, kila version ina maana yake. But the Holy Quran has only one version.
Shida yako ni gani ndugu yangu?
Shida yangu ni moja.
Moja
Kama Yesu ni Mwenyezi Mungu, mbona kazaliwa kama binadamu?
Haya, wacha nikueleze.
Tafsiri.
Sio Qur'ani hiyo.
Na sasa tafsiri si Qur'an.
Ni tafsiri ya nini?
Ya baruani hiyo.
Ni tafsiri baruani anatafsiri nini?
Sina tafsiri Qur'an.
Asante. Kwa hiyo kinachosomwa ni Qur'ani kisha ulete tafsiri. Sasa wewe ulichosoma ni tafsiri, sio Qur'ani.
Sasa wanachuoni wa Kiislamu walio translate hii kutoka Kiarabu wakaileta.
Ndio.
Si mnawaamini?
Hebu nikuulize swali dogo.
Niulize.
Hivi wanaweza tafutwa watu wanaojua kusoma Qur'ani na wewe ukaenda?
Wanaweza?
Wakiitwa watu wanaojua kusoma Qur'ani, wewe utatoka?
Mimi naweza tokea.
Wewe hata audhu billahi minashaitani rajim hujui kutamka.
Naweza
Unachosoma kaka, kabla tupoteze hiyo mada yetu, ulichotoa wewe ni tafsiri.
Sawa.
Ima kama unajua kusoma Qur'ani, ima kama unajua kusoma Qur'ani, hebu isoma kwa Qur'an kwa Kiarabu, halafu uone neno Biblia hapo. Hebu soma hiyo aya kwa Kiarabu.
Hatuko hapo na sitaelewa. Na sitaelewa.
Nataka nikuonyeshe kwamba kuna kitu iko hapo. Soma kwa Kiarabu.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kisha ulize swali lake sasa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aha.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Ndio. Aha. Naam. Naam. Mpe. Uliza swali.
Mwalimu kwanza.
Naomba uulize swali.
Sawa. Hii Qur'an imetafsiriwa kuja kwa Kiswahili.
Uliza. Asante sana.
Si ndio? Si Waislamu wote wako hapa ni Waarabu.
Si wote ni Waarabu.
Unaweza pata Mluhya ni Muislamu. Si ndio? Huyo si Mwarabu.
Kabisa.
Unaweza pata Mkisii ni Muislamu.
Ni kweli.
So ukisema hii ya Kiswahili si Qur'an, pia unawapoteza wao.
Mimi sijasema si Qur'ani. Hebu twende vizuri. Ni kwamba ulichosoma wewe ni tafsiri.
Lakini tafsiri pia imeruhusiwa kusomwa.
Si ndio unayosoma? Kwani kuna mtu amekukataza?
Sawa, sasa
Wewe hujakatazwa, lakini wewe usiseme unajua Qur'ani.
sawa tuende basi.
Umekubali eh?
Hata nyinyi.
Tunarudi kwa aya sasa.
Sawa.
Turudi kwa aya yako. Kuna wale waliopewa kitabu cha Biblia ambao ni nyinyi.
Ni Wakristo.
Asante. Aya Qur'ani inasema wale waliopewa Biblia wataamini nini?
Wataamini Qur'an.
Kwa hiyo kila wale wanaosema tumepewa Biblia, kumbe kuna kitu wanatakiwa wamalizie, ni kuamini nini?
Ni kuamini Qur'an.
Kumbe wewe sasa.
Ndio mwalimu nataka kuku.
Weka wazi tu, siamini ama naamini?
Sawa. Mimi naiamini Qur'an in some part.
Au naamini Qur'an. Asante. Mpe sasa huyu nimalize kazi. Hebu sura ya 43. Sura ya 13 aya yake ya sura ya 13 aya ya 43. Tupime kibiriti. Kasema mwenyewe kwa mdomo wake, mimi bana naiamini nini? Qur'an. Sasa nitatoa aya iliyoko ndani ya Qur'ani. Sikiliza kwa makini.
Inasema mwalimu, baada a'udhu billahi min shaitani rajim, sura 13:43.
Soma hiyo. Safi. Subiri kwanza, anaiangalia. Mpe tena maiki tuweke mkataba. Umesema unaamini nini?
Hapa tunafundishana, nasikiliza.
Na tuweke mkataba. Umetamka kauli yako kwamba kumbe wale waliopewa Biblia wanaamini nini?
Wanaiamini Qur'an.
Na wewe pia umepewa kitabu gani?
Hata sisi wewe unaiamini Biblia.
Mimi hiyo nanisukuma.
Kwa mfano, nakwambia
Ngoja usinipe mfano. Ngoja tu, ngoja usinipe mfano. Kwa hiyo wote waliopewa Biblia wanaamini nini?
wanaamini Qur'an.
Na wewe pia unaamini nini?
Mimi niko hapo na hata unaamini Biblia.
Usiniweke.
Wacha asome Qur'an.
Wewe unaamini Qur'ani, sio?
Kuiamini na iamini, lakini kuna tofauti iko hapo mbele.
Mpe sasa amalize mkataba huo. Sikiliza mkataba huo tumeweka. Hakuna kuvunja mikataba. Aya nitakayotoa iko ndani ya Qur'ani ambayo naamini. Amini na hiyo sasa. Twende.
Inasema mwalimu, baada a'udhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Twende. Ehe.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Ndio. Kuna watu waliokufuru wanamwambia live Bwana Mtume Muhammad kwamba wewe si mtume. Endelea.
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu
Sema ye Muhammad, mimi Muhammad, Mungu keshanichukulia ushahidi baina yangu mimi Muhammad kuwa mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na baina yenu kwa mimi ni mtume, na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Endelea. Subiri. Yule mwenye elimu ya kitabu ndiyo
Kila aliyesoma Taurati
mpe kila aliyesoma nini
Torati
upo.
nipo.
Endelee. Ehe.
na kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humu ndani.
Safi. Endelea. Safi. Mpe sasa aya Qur'ani hiyo. Kuna watu wamekufuru, wanatamka hadharani, wanamwambia Muhammad si nani.
Si mtume.
Mungu anachukua ushahidi, anamwambia Muhammad, mimi nakuchukulia ushahidi, we Muhammad ni mtume wa nani?
Wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unaamini?
Hapo sasa ndo nafaa tufundishane.
Hakuna kufundishana, mikataba ni ya kuamini.
Mwalimu, unajua ukinipea mikataba baba nikubali. Hapo si mafundisho, nitakuwa nakubali tu hata kitu sijui.
Asante. Ndio nikatoa aya uliyotoa wewe, nilikuwa na kupima kila wale waliopewa kitabu cha Biblia wataamini nini.
Umetoa hiyo? Quran.
Kwa hiyo kumbe wale waliopewa Biblia wanaamini nini?
Wanaamini Quran, lakini
Ndio nikatoa hiyo aya nikupime kama kweli wewe umo ndani ama nje.
sasa ndo nataka kukuonyesha niko ndani juu hata wewe nimekuambia unaamini Biblia.
Asante sana, asante sana. Mimi kuna yale naamini, mengine siamini.
Sasa hata mimi nilivyo, kuna Qurani sehemu naamini, kuna yenye siamini.
Basi hujapewa Biblia.
Wewe umesema, wewe umesema unaamini Biblia nusu.
Mikataba tumeweka, subiri. Hebu subiri.
Kwa sababu
Mimi kwanza, unajua unaongea na mtu makini sana.
twende tu sawa.
Unapoweka pointi mimi nakukamatia kwa pointi.
Twende.
Ulivyotoa aya ya Qur'ani nikajua kuna mahali nitakushikia, na ingekuwa unamwamini Nabii Muhammad ningekubali wewe nyie mmepewa Biblia. Lakini baada ya kumkataa kwamba unamkataa Muhammad, Qur'ani inasema waliopewa Biblia wanaamini nini?
Wanaamini Mtume Muhammad.
Wewe unamwamini?
Sasa ndio nataka kukuweka wazi.
Hebu sema tu kwa pamoja, usiniweke wazi. Namwamini ama simwamini? Maneno mazuri mawili.
Mwalimu, wewe mwenyewe umesema, naweza sema ndio, lakini ndio, sikiza nikwambie.
Hebu sema ndio ama hapana.
Naweza sema ndio kwa sababu unataka mimi niitike ili tusonge mbele.
Aha. Sitaki uitikie. Imani sio ya kulazimishwa.
Sawa. Sasa ndio
Imani ni kitu ambacho ni hiari.
Muhammad ni mtume, si ndio?
Aha. Wanani?
Ni mtume wa Mungu na kuna mambo anasema.
Unaamini? Hebu tuende vizuri. Unaamini?
Naamini.
Kwa hiyo unamwamini Muhammad?
Si ati unaniitikisha, ndio nataka kukuweka vizuri.
Nataka useme hadharani leo.
Mwalimu, wacha nikuweke vizuri.
La ilaha illallah.
Wewe umesema unaamini Biblia nusu.
Hebu nikuweke wazi, nikuweke wazi.
Sawa.
Mimi unaoniona na hao Waislamu wote tunamwamini Yesu.
Na kuona kabisa. Kwa sababu ametajwa kwa Qur'an.
Hebu subiri. Hebu Waislamu wangapi wanamwamini Yesu?
Wote.
Asante sana. Hebu teremsheni. Narudi kwako.
Sawa.
Wale waliopewa kitabu cha Biblia wataamini nini?
Wataamini Qur'an.
Qur'ani nani kapewa?
Sasa
Ili utoe ile aya uliyotoa, nani kaipokea?
Korani amepewa Muhammad.
Asante.
Hapo umeuliza vizuri.
Umeamini?
Nataka kuuliza hawa, si umewauliza wanaamini Yesu, si ndio? Wameinua mikono wote.
Asante.
Yesu ametajwa kwa Korani. Si ndio?
Naam.
Na ndio maana wamekubali kwa sababu wamemsoma hapo.
Asante.
Na sisi nataka uulize Wakristo wenye wako hapa wainue mkono wenye wanamtambua Muhammad. Hawatainua kwa sababu hajatajwa kwa Biblia.
Asante sana.
Angetajwa tungekubali.
Ndio nikaja na pointi yangu kwamba Qur'ani imetaja vitabu vingapi?
Imetaja vitabu vinne.
Tumeanza na Taurati, wewe ukakiri nani kapokea Taurati?
Ni Musa.
Tukaja na kitabu cha Injili, nani kapokea Injili?
Injili alipewa Yesu.
Tukaja na kitabu cha Zaburi, nani kapokea Zaburi?
Daudi.
Tukaja na kitabu cha mwisho Qur'ani, nani kapokea?
Korani alipewa Muhammad.
Tunamtafuta nani hakuweka jina Muhammadi ndani ya kitabu cha Biblia, nani kapewa ili tumlaumu?
Si mnamwamini Muhammad?
Na subiri, sijui kama unanielewa.
Kabisa.
Ili tulaumu jina Muhammad haiko kwa Biblia, kwanza tumtafute nani kapewa Biblia, ili tushuku mbona hakuandika neno Muhammadi kwa Biblia, nani kapewa? Jibu swali. Ili tuone jina Muhammadi haikuwekwa kwa Biblia, tumkamate mshukiwa.
Sawa,
Nani kapewa Biblia?
mwalimu.
Saidianeni,
Si ati kusaidiana.
wasikuache peke yako.
Mwalimu, nasikia umesema tusaidiane. Tusome Qur'ani baruani 6:20 tujue nani mwenye kupeana Biblia.
6:20 Sio kupeana, rudisha wewe. Sijauliza hivyo. Daudi, hebu subiri, hebu subiri, tusianze ubishi.
Subiri. Muuliza Biblia ya nani?
Asijauliza hivyo. Hebu angalia huyu. Wewe umekuja na bodaboda haraka, tulia.
Sawa.
Wewe chakula hujaalikwa. Wacha kuingia na pilipili zako na kachumbari. Swali linapokuja, aliyekuja kuuliza anasema hivi, tumepokea aya ya Qur'ani iliyotoa ni 2221.
Naam. Na tumesikia.
Umesikia imesemaje?
Si umesoma?
Imesemaje kama umesikia?
Mbili?
Mbili nini?
Si umesoma 43:13.
Inna lillahi.
Ikasema wewe waliokufuru wanasema wewe sio mtu.
Wewe Daudi subiri. Kwani Daudi wewe huwa unapitia Kariobangi ama unakuja moja kwa moja?
Umesikia, si watu wote wamesikia umetoa hiyo aya.
Nimesema nini? Nimetoa aya gani?
Umetoa 43:13.
Tumeanzia hapo.
Hiyo ndio aya nimesikia umesema.
Wewe ndio umekuta
Siyasome hiyo 6:20.
6:20 ya nini?
Si tujibu swali lako.
Je, swali gani?
Umeuliza kitabu hiki Biblia akijataja Mtume Muhammad. Nani katoa jina la Muhammad kwenye kitabu hiki? Ama mbona mwenye kupewa kitabu hiki hakuweka jina la Muhammad? Sio tu.
Inna lillahi. Hebu subiri wewe, subiri Daudi.
Sasa wacha tusome.
Sikiliza mahali. Wewe kaka mwenye kofia yako ya mabati tulia hapo. Mpe maiki huyo.
Anayo.
Nikuanzie mahali tumeanzia. Wewe unaenda mbio.
Uliza swali, rudia swali.
Peana maiki Daudi.
Rudia swali.
Peana maiki.
Anayo.
Ngoma sio yako, hujaalikwa. Tulia hapo hapo. Peana maiki.
Nadhani umesema.
Peana maiki. Tulipoanzia sisi, wewe umekuja kuvamia. Ndio maana unaona unapata tabu. Tulipoanzia ni sura ya pili 121. Soma haya. Wewe unavamia mambo huyajui. 2:121.
Aina sema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza hiyo. Umekuta inasomwa sura ya 13 aya 44 na 3. Hiyo ndio umekuta. Sio mahali tulianzia. Soma aya.
Wale katika ahlul kitabu tuliowapa kitabu Taurati,
Safi. Endelea. Hapo ndipo tumeanzia na kijana. Kuna wale waliopewa kitabu. Kitabu kilichotajwa hapo ni Taurati, Kisha kitabu cha Injili, endelea.
Injili, Zaburi,
Kisha kitabu cha Zaburi, endelea.
wakisoma kama ipasavyo kukisoma
Ikiwa watasoma kitabu hicho kama ipasavyo kusomwa,
bila kupotoza wala kutoa hili na kutoa lile,
bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kuweka lile,
au yaamini Qur'ani wakasilimu.
Hapo ndio tuliwapoanzia. Wewe Daudi na kofia yako hiyo, subiri hapo hapo. Na vamia vamia mahali. Wewe hujaalikwa harusi, wacha kwenda na pilipili zako bwana. Na kachumbari na ndimu, nani kakualika? Hapo ndio tulianzia. Na baada ya kuanzia hapo tulikuwa na maswali manne ya kuulizana. Swali la kwanza ni Taurati kapewa nani? Kijana akasema Taurati kapewa Musa. Tukaja swali la pili, nani kapewa kitabu cha Injili? Kasema Injili kapewa Isa ama Yesu.
Swali la tatu, nani kapewa Zaburi? Akasema Zaburi kapewa Daudi. Swali la nne, nani kapatiwa Qur'ani? Qur'ani kapatiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ulikuwa na kofia yako hiyo? Subiri hapo hapo. Tunahoji Biblia, nani kapewa? Narudi kwako Daudi, na utulie kama uko kinyozi, na uwe mvumilivu kama bibi ya mlevi. Nani kapewa Biblia? Mpe maiki
Nimetoa aya ya Qur'ani 6:20.
isomwe.
Atusomee barua na maelezo yake.
Haya, soma. Weka mguu kama uko KTN, uko Citizen.
Na inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua watoto wao, wale waliozikasiri nafsi zao hawaamini.
Safi. Ehe, endelea
Na nani dhalimu zaidi kuliko anayemzulia uongo?
na
Anasema tuseme maelezo mwalimu.
soma.
Tuliowapa vitabu ya mbinguni Mayahudi na Wakristo wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake.
Ehe, ndio. Rudia tena, rudia tena.
Tuliowapa vitabu vya mbinguni Mayahudi na Wakristo,
Safi. Subiri. Anataka maiki hapo, ataendelea mbele, we utake. Subiri hapo hapo, si umeatimba wewe, uliingia mwenyewe na viatu, eti haya yangu, wewe una haya yako. Soma haya hiyo, endelea na maelezo. Inasemaje?
tuliowapa vitabu vya mbinguni Mayahudi na Wakristo wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake.
Safi. Naam. Subiri hapo hapo.
Yes.
Upo? Uko sawa? Unaamini hayo? Mpe.
Aya, mwalimu, 6:20 imesema vizuri kwamba kuna vitabu walipewa. Alafu maelezo ikasema wale tuliowapa vitabu vya mbinguni.
Ndio.
Mwenye kupeana vitabu vya mbinguni ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Good. Kwa hivyo vitabu ambavyo vinatumiwa na Mayahudi na Wakristo, nani kapeana?
Aha. Ndio. Naam. Mwenyezi Mungu.
Good. Ikaendelea kusema ya kwamba wataziona habari za Muhammad.
Muhammadi.
Na ni kweli tumeziona habari za Muhammad kwenye Biblia kwamba ni mtume wa uongo.
Inna lillahi. Rudia sasa maelezo. Ndio maana nakwambia unavamia mambo ambayo hayajui.
Tumeziona kwamba ni mtume wa uongo.
Rudia, umetoa mwenyewe, soma maelezo. Tunamtafuta nani kapewa Biblia? Unakuja kuweka viraka mbele yetu. Soma hiyo maelezo kwanza.
Tuliowapa vitabu vya mbinguni Mayahudi na Wakristo
Safi. Mpe kwanza. Wakina nani hao?
Mayahudi na Makristo,
Sio Makristo.
Wakristo, ngoja swali lako kwanza nimejibu, akampa.
Endelea sasa. We mpe endelee wewe. Umetoa, mpe endelee.
Ulikuwa unauliza kitabu nani kapeana?
Peana maiki kwanza. Haya, peana maiki.
Umejua sasa na haya, malizia.
Soma hiyo, mpe endelee. Malizia. Tena nakuwekea na mpe waliopewa hivyo vitabu.
wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake.
Hebu angalia vile kofia nimekuwekea leo.
Naona iko sawa kabisa.
Umeona eh? Waliopewa hivyo vitabu hivyo vya kutoka wapi?
Vitoka wapi?
Wameziona habari za nani na nini?
Za Muhammad na utume wake.
Kuwa Muhammad ni mtume wa nani?
Haijasema kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe sasa.
Usikoroge bana wewe.
Haya, mpe sasa. Peana maiki, peana maiki. Haijasema Muhammad ni mtume wa nani. Sura utanipigia sura ya 48 aya ya 29. Amini hiyo pia. Twende 48:29 Qur'ani. Yaani nyinyi hata mkikaa nyumbani mjipange na maswali yenu, hapa tunayaburuza tu. Qur'ani ni haki na Allah tunayemwabudu ni haki na yeye ndiye mwenye Qur'ani. Kisha mtume ambaye mnamfanyia istihzai, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Soma hiyo.
Inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Safi. Ndio. Ehe. Subiri. Hapa aya inasema Muhammad ni mtume wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Tunarudi kwenu. Nani kapewa Biblia? Anayejua nyosha mkono juu. Naomba jibu liende shule. Naomba jibu liende shule. Subiri kabla sijakupa maiki. Sio unanyosha mkono kama trafiki wa Kariobangi. Narudi tena. Kwa mujibu wa Qur'ani imetaja vitabu vinne. Narudi kwenu. Sikiliza kwa makini. Kwa mujibu wa Qur'ani imetaja vitabu vinne. Na tumekubaliana vitabu hivyo vinne. Sikilizeni swali, sio unanyosha mkono wakati hujui swali inaulizwa nini. Hawa hawapo. Kaka mwenye shati jeupe chukua maiki. Wewe chukua maiki. Hapa kuna mchezo wa paka na panya. Upo?
Nipo.
Kuna swali la kuuliza? Ama kabla uulize swali, hebu nikuweke jambo zuri tu.
Niweke.
Hebu Nyakati wa Pili, Rama, kaa hapo dakika moja. Tupime kibiliti.
Kama tunachukua nusu ama kimejaa. Na kikijaa tunachukua kwa ajili ya matumizi, kikiwa nusu tunamrudishia mwenye duka. Tupime kibiriti. Nyakati wa Pili 20:20. Tupime kibiriti kabisa, kikiwa kimejaa tunachukua, kikiwa nusu tunaachana nacho. Nyakati wa Pili 20:20. Narudi kwenu, tueleze nani kapewa Biblia. Inasemaje? Nyakati ni wa Pili 20, andiko lake la 20. Yaani leo nyie mtoe aliyopewa Biblia ni nani? Igeuke hii mvua leo inyeshe ya mandazi. Hiyo swali wenye kola nyeusi wameshindwa kujua, wenye kola nyeupe wameshindwa kulijua. Atoke Daudi huko alikotoka aseme mimi najua, inaingia akilini? Umesoma wapi Daudi mpaka ujue haya mambo? Soma Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa Pili 20:20
Tuweke mikataba mingine ya pili hiyo. Aha.
inasema mwalimu, wakaamka asubuhi na mapema
Safi. Kuna watu waliamka asubuhi na mapema, ndio
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakatoka wakalielekea jangwa linaitwa Tekoa. Endelea.
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu.
Ndio. Safi. Safi. Nini? Nisikieni enyi Yuda nanyi tembea baba. Ehe. Hebu mpe maiki kaka mwenye kofia. Narudi kwetu Waislamu. Sisi Waislamu tunaamini sana, tuko na imani kubwa juu ya Mwenyezi Mungu. Na wewe imani hiyo uko nayo
Niko naye.
kabisa? Tumeweka mkataba.
Mkataba wa Mungu hapa hapana, lakini namwamini.
Asante. Tuendelee. Endelea kipengele cha pili, mikataba leo. Mwanzo mwisho, twende.
Inaendelea ikisema mwalimu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika.
Safi. Ehe. Na ndio. Kumbe tukitaka kuthibitika mbele ya Mungu tuwe na imani kubwa sana juu ya Mwenyezi Mungu. Endelea. Wakina nani?
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ehe. Maliza. Ndio. Mpe kipengele cha pili.
Hapo uko sawa, twende.
Kuna watu wanatakiwa tuamini waliotumwa na nani?
Manabii na Mungu
Kumbe kila aliyetumwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia tumfanyeje?
tumwamini.
Mbona unacheka?
Twende.
Tuweke mkataba.
Sawa.
Sisi Waislamu kila nabii aliyetumwa na Mungu tunamwamini. Sawa eh?
Sawa.
Narudi kwenu. Kila nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu mnamwamini?
Tunamwamini.
Asante. Mwisho kabisa, unamwamini Nabii Muhammad?
Siwezi kumwamini kwa sababu hajatajwa kwa Biblia.
Hajatajwa kwa Biblia na Biblia haina mwenyewe. Mpe sasa huyo.
Sema haina mwenyewe. Sasa hiyo si umesoma ni Biblia.
Tunamaliza. Sura 33 yake 45. Wewe ukimwaga mboga mimi mnamwaga ugali. Swali zuri. Biblia inasema kumbe tukitaka kufanikiwa tuamini manabii. Umesema hajatajwa. Sikiliza huyo sasa.
Inasema mwalimu, Qur'ani 33
Aha. 45 anzia ni unipe raha wewe.
Al-Ahzab inasema, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Twende sasa. Anatajwa Nabii Muhammad kwa jina la mjumbe. Anaitwa wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
kwa yakini sisi tumekutuma,
Kwa yakini Mungu anasema sisi tumekutuma wewe Muhammad. Endelea.
yani tumekuleta uwe shahidi
Ndio wewe kwanza tumekuleta ndani ya dunia hii uwe mashuhuda wewe Muhammad, uwe shahidi. Nini unashuhudia?
na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini yake, kwa idhini yake, na uwe taa itoayo nuru.
Ndio. Endelea. Endelea. Ehe. Maliza. Maliza. Kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ndio. Ehe. Waislamu takbir.
Allahu Akbar,
Huyo ndio Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
56 hapo hapo nimpe raha.
Inasema mwalimu 56, hakika hakika Mwenyezi
Twende. Safi. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Mungu anamteremshia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, nuru ya dunia huyo mwalimu, na malaika wake,
Safi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea. Peke yake ndio aliyobaki. Endelea. Kisha sio Mungu peke yake, kisha jeshi lake la malaika la Mwenyezi Mungu linamtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi.
na malaika wake sallallahu alayhi wasallam,
Leo akitajwa Muhammad mtu anabana pua, hayuko kwa Biblia.
nuru ya dunia.
Yaani Biblia haina mwenyewe, mtaje Muhammad. Imekosa nini Biblia ikaingia kwa Muhammad?
Maliza nimpe raha huyo, niachie maiki. Twende.
Inasema mwalimu, wanamuombea dua kwa vile vitendo vizuri alivyovifanya.
Aha. Ndio. Na Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Aya yake 40 hapo hapo, nipe raha tena.
40
Hiyo hiyo 33 40.
inasema mwalimu,
Ninapomzungumzia Nabii Muhammad huwa napata utulivu katika nafsi yangu. Safi kabisa. Yaani ukigusa kote gusa. Unapomgusa Nabii Muhammad, wewe unaninyima usingizi mie. Soma hiyo sura 33 aya yake 40.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu.
Na wa alayhi wasallam. Ndio. Safi. Ehe. Maliza.
Inaendelea ikisema, bali
Ndio. Bali yeye Nabii Muhammad safi.
yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Wanaomwamini Nabii Muhammad mkono juu. Wanaomwamini teremsheni. Ambao hawamwamini nyosha mkono. Nyosha mkono kwa kasi ikiwa humwamini. Nani hamwamini? Huyu kaka mwenye viatu, hebu njoo salimie bwana. Hebu ingia. Alafu huyo kuna siku tuliongea sana, njoo kidogo nisalimie. Kuja nisalimie. Tuliongea jambo huyo. Mkutano sio yenu eh? Wewe ni na nidhamu. Kuja nisalimie kaka. Bwana. Kuna watu amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Mimi natamani siku moja tuliongea maneno mazuri. Tena tulianzia kiwanja cha kule na ukaja hapa. Na huyu bwana ana neno lake huwa analisema kila siku. Hebu nenda msalimie yule kaka kidogo. Nenda kamsalimie. Taratibu mwendo wake, hana haraka. Mwendo aste aste. Naona bana watu waliokoka wanaenda namna hiyo. Utamjua tu matendo, kwa matendo yake mazuri. Hebu kaa karibu na huyo dada huko.
Mpeni kiti jamani,
Kaa karibu na huyo dada.
kiti kiti jamani,
Narudia tena. Wanaomwamini Nabii Muhammad mkono juu. Wanaomwamini teremsheni. Wasiomwamini mkono juu. Ikiwa humwamini mkono juu. Haya, nawapa dawa sasa. Nitoe tiba. Kaka mbona hajapewa kiti?
Kiti moja jamani.
Kiti moja. Natoa dawa, narudi tena. Wanaomwamini Nabii Muhammad mkono juu. Ikiwa unamwamini. Ikiwa unamwamini na unamfuata nyosha mkono. Waislamu takbir. Haya, narudi kwa wasiomwamini. Ikiwa humwamini nyosha mkono. Umeona wale? Nawapa dawa. Dawa moja tu ambayo suluhisho. Yaani ikiwa humwamini nabii huyu, sikiliza tiba hiyo. Hebu sura 22. Wewe nitakosa hiyo. Aya 15. Sitokosa kuwapa tiba nyie wale ambao hawamwamini Nabii Muhammad. Sura 22 aya 15 ni wapo dozi.
Suratul Hajj,
Tena hiyo mtakunywa mara tatu kila siku. Sura 22:15 Qur'ani inasemaje?
Suratul Hajj. Baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Kama nimeikosa sema kabisa, lakini si rahisi.
Anayedhani ya kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia mtume sallam.
Ndio. Ehe. Sallallahu alaihi wasallam. Rudia tena.
Inasema mwalimu, anayedhani ya kwamba
Safi. Ikiwa kuna mtu ana hisia katika moyo wake anadhani ya kuwa
Mwenyezi Mungu hatamnusuru
kwamba Mwenyezi Mungu hatamnusuru Nabii Muhammad, endelea.
sallallahu alayhi wasallam, hatamsaidia mtume katika dunia na akhera,
Safi. Katika dunia tunayoishi, basi mtu huyo maliza,
basi na afunge kitanzi juu,
aende achukue kamba afunge kitanzi juu, kisha Waislamu takbir.
kisha ajinyonge.
Allahu Akbar. Billahi tawfik. Saidi, chukua tiba hiyo, kunywa mara tatu kila siku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Ni polisi anapora moyo polisi, alafu niambie mimi nipigwe tear gas. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Inna alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha na kumtakia rehema na amani mwalimu kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nikiona nafurahia sana kwa sababu mabwana wanaacha kazi zao kwa lengo na sababu wanataka tusemezane. Hawaji kazi zao au hawaji hapa kwa sababu tugombane na wao. Hapana.
Wala Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an hajatueleza tuwe tunatumia maneno makali kwao, kwa sababu Nabii Muhammad angelitumia maneno makali hawa Nabii Muhammad hangepata wafuasi ambao wameweza kumfuata. Na kweli Nabii Muhammad amepitia mambo mazito magumu sana. Wengine Mtume Muhammad alipigwa mpaka damu ikatoka kwenye nyayo, ndani ya nyayo ya viatu vyake. Lakini alipomuuliza Mwenyezi Mungu akimtumia malaika Jibril, anamuuliza nifanyeje hawa mabwana hawa, niwafanye nini? Lakini angelikuwa mimi na wewe sasa hivi, wachana rais OCS asema hawa mabwana wamekupiga, nifanyeje mimi hapa? Wewe niambie unachokitaka wewe. Naambia wallahi wa billahi siwasamei abadan, wote watie ndani. Hakuna mtu angeweza kufuata Uislamu, hakuna mtu angeweza kufuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo sitaki nikuwe mzungumzaji wa sana, sitaki nikuwe mzungumzaji wa sana. Mpe ndugu yangu maiki huyu. Habari gani?
Nzuri.
Leo mashallah umekuja na mama watoto kweli.
Sawa tena.
Umesema humwamini Nabii Muhammad kwa sababu hajatajwa kwenye kitabu gani?
Na pia Korani kuna vitu alifanya ambavyo hakufanya.
Ngoja subiri. Umesema hivi, humwamini Nabii Muhammad kwa sababu hajatajwa wapi?
Hiyo ni lesson 1 kwa Biblia.
Kwa Biblia. Hivi nikikutolea andiko ametajwa kwa jina utasilimu?
Kwa China.
Nikikutolea andiko Nabii Muhammad ametajwa ndani ya Biblia utasilimu?
Exactly capital letter vile iko, isigeuze hata letter moja.
Brother we, tukipata jina la Nabii Muhammad ndani ya Biblia utasilimu?
China sawa.
Sawa, mpe 1:14 Malaki kwanza tumalizane na hiyo kesi. 1:14 Malaki. Wewe unanionanga usiku Jenzi, alafu navaa kofia, mimi ni mwizi mkubwa, Mungu usinione. 1:14 Malaki, mwalimu changamka.
Inasema 1:14, kitabu ni cha Malaki.
Ndio. Ndio.
Inasema mwalimu,
Lakini
lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya.
na alaaniwe. Mpe. Andiko liko sawa?
Iko sawa.
Tunakubaliana na wewe.
Mtu mwenye kudanganya alaaniwe kabisa.
Aya, na alaaniwe. Tukipata ile andiko taslimu.
Wewe leta.
Kukutolea sio shida bwana. Tunakubaliana ukipata utasilimu.
Kwanza tuelewane alafu niweke ahadi, si ndio? Biblia ilikuwa mbele ya Korani. Nataka kwanza Biblia iseme kuna mtume atakuja, vile Yesu alitafsiriwa atakuja. Iseme kuna mtume atakuja anaitwa Muhammad.
Brother, usiniwekee mikwara.
Si mimi kwanza, hapana, ni tafsiri.
Mimi usiniwekee mikwara. Mimi kawaida yangu ukiniuliza nimeshika nini, nitakwambia nimeshika maiki.
Si ndio?
Lakini ukitaka tuanze kupeana utabiri wa maiki kwamba kitambo tulikuwa tunafanya hivi mihadhara, lakini kuna vyombo vitakuja, utakuwa unasimama hapo unazungumza, mtu aliyekuwa roundabout anakusikia, tutakuja huko. Wewe swali lako tatizo kwamba Nabii Muhammad kataja wapi?
Kwanza mwalimu, tuende pole pole. Sawa, toa pasi, toa.
Kwani niko mbio? Nitoe. Safi kabisa, mpe Nyakati wa kwanza 1:16.
Nyakati wa
1:16.
kwanza 1:16 inasema mwalimu, ndio
Ndio. Mwalimu, fanya hivi. Nataka ugeuze tu kidogo alafu turudi hapa. Sawa eh? Kwa sababu hawa mabwana ni wajanja, ni werevu kuniliko. Nataka kila aliye na Biblia kwenye simu yake ya Kiaramaiki afungue twende na yeye. Wimbo ulio bora 5:16, turudi kwa Nyakati wa kwanza. Kila aliye na Biblia ya Kiaramaiki ya Kibru afungue hapa saa hii tusome na yeye. Fungua mwalimu.
inasema mwalimu,
Unanionanga tu ukienda kucha, lakini hatujaipatana kwenye maiki mchana kama jua linawaka.
wimbo ulio bora
5:16.
Inasema mwalimu 5:16, kinywa chake kimejaa maneno matamu, ndiye mzuri sana pia pia.
Safi. Endelea. Wametaja jina lake?
Sijasikia hiyo.
Hawajataja jina. Sawa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua.
Hapo umesema naye kinywa chake kimejaa maneno matamu, naye ndio mzuri pia pia. Ushaisikia mtu anaitwa pia pia?
Ah, sijaisikia hivyo.
Hujaisikia? Ndio nikasema yoyote aliye na Biblia ya Kiaramaiki ama Kibru afungue twende na yeye.
Sijawahi.
Hikon mamintadim fikuli ya Muhammad Zebedun hebosamu ya Adam. Ikikosekana munipige jeredi 100 kama mzinifu. Safi. Mwalimu kama yupo hapa ana Biblia ya Kiaramaiki kwenye simu, Google bado nakupa. Likikosekana ili neno hikon mamintadim fikuli ya Muhammad Zebedem hebosamu ya Adam, likikosekana munipige mijeledi 100 kama mzinifu. Wapi ili jina la Muhammad lilikuja likaondolewa, ndio wakaandika yeye ndio mzuri naye ndio pia pia. Fungua, funika Biblia, fungua hapa hivi laini ya 3, utuambie kuna nini hapa kilifanyika ndani ya Biblia. Data za 20. Kwani unaona Muislamu hapa ana shida kupata data za 20? Na usome Kiaramaiki, si Kiswahili ama Kiingereza. Mwalimu, maneno haya pia, hii kazi yenyewe haikuwa kazi rahisi. Mwalimu, hapo hapo mwanzo wa Biblia, kabla hujafika mwanzo, hapo chapter ya 3 hapo chini kuna kitu kimezungumziwa.
Ndio
Nikutolee jina mpaka wamebadilisha na sentensi hii. Nimekupa homework brother, nenda ununue bundle, nenda uchukue bundle, ingia kwenye mtandao. Sasa hivi kila kitu kimekuwa chepesi. Tafuta Biblia Kiaramaiki au ya Kihibru. Ukienda wimbo ulio bora 5:16. Narudia tena, ukipata ijaandikwa hivi hikon ma mintadim fikuli ya Muhammadin Zebedini hebasamu ya Adam, uje useme mimi ni mwongo. Soma mwalimu.
inasema mwalimu, hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Ndio. Sikiliza, hii kazi yenyewe haikuwa kazi rahisi.
Matumizi mbalimbali yametokea katika
Matumizi mbalimbali yamepatikana katika janibu.
janibu mbalimbali za nchi hii.
Teremka.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri
Kwa mfano, ilikuwa haina budi kufikiri
kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale
ati jina la Mungu alifikiria kufanyeje?
litaandikwa Yehova,
Jina la Mungu anafikiria ataitwa nani?
Yehova Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Teremka chini. Au Bwana Mungu. Yaani Biblia wafasiri walipoanza kuandika kitafsiri walifikiria sana, wakaona hata jina la Mungu waandike Bwana, yaandike Yehova au Bwana Mungu. Hiyo sasa lipatikane jina Muhammad lipone. Maliza andiko.
Litakapopigwa chapa
Litakapopigwa chapa ndiyo
kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo
kutakuwa na maelezo maalum.
maalum, juu ya neno hilo.
Ndiyo pia
Pia maendelezo ya majina yote ya watu
yani majina ya watu. Sasa sikiliza, na majina ya watu ndiyo kisha na mahali kama Isili,
na ya mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena,
ilibidi wafikirie mara ya pili.
na mengine ndio
Wana mwalimu, kama jina la Mungu waligeuza, walifikiria, ilibidi na majina pia wafikirie tena. Soma.
na mengine kutengenezwa.
Na majina mengine kwanza kutengenezwa.
Jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Jambo hili, hii kazi ilikuwa ni kazi kubwa sana brother, kwa sababu hii
kwa sababu yako majina zaidi ya 3,500.
kuna majina 3500 zaidi. Ndio tena
Tena jina la kitabu chenyewe
hata Biblia yenyewe walifanyeje?
lilifikiriwa
Walifanya kufikiria au waite Biblia Maagano Mapya au Agano Jipya.
kama Kiitwe Maagano Mapya au Agano Jipya. Kisha kuna maneno mengine yaliyojulikana sana ambayo hutumika katika sehemu nyingine za nchi hii.
Kisha ndiyo unaona sasa, walipopata jina la Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakalibadili na herufi moja. Nyakati wa Kwanza 1:16. Sasa unacheza na mimi.
Inasema mwalimu,
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Hii kazi ndogo.
Si kidogo.
Haya, piga vitu.
na Muarvadi
Kwanza wewe alikuwa anaitwa Mudavadi, huyo ndio alikuwa wanatajwa hapo. Endelea.
na Muarvadi na Msemari
Na Mwarvadi hata na Msomali vile vile walibadilisha jina wakaita Msomari.
na Mhamati.
Na nani?
Mhamati
Ukitoa T weka D inaitwa nani?
Muhammad.
Mpe maiki. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Brother, ukiona maiki ni tamu mnabadilishana, unakuja hapa na kutibu.
Hapana, tuende tu.
Brother, ngoja wewe rasi. Wewe nyuma, ukiona maiki ni tamu njoo hapa na kutibu na wewe vile vile uko na corona. Waislamu, raha si raha.
Sawa, twende.
Raha.
Waislamu tatisha tutishi. Waislamu raha si raha.
Raha.
Hebu kunja ngumi, kohoa kidogo, kohoa tena, kohoa mara tatu, takbir.
Allahu akbar.
Hebu njoo bro, tumalize kazi nyingine. Unaona huyu bwana, nafikiri jana tulikuwa hapa naye na mnamjua. Sawa eh? Unaona vile yako hivi sasa pale nje, kad kamati salati, kad kamati sala. Hamtamuona huyu kwambia ustadh takarrab, ustadh hajatafadhali mashkura, ustadh uko mbele kiasi. Ukikutana naye unaweza kukosa kumweka mbele, ukifikiria ni mtu amefanyeje, amesoma. Wallahi mimi nataka huyu jamaa azungumze maneno yenye ameniambia mimi mwenyewe pasipo mtu mwingine. Ya kwanza, amefurahia kuwa Muislamu na amevalishwa Kiislamu, na walai tumemshughulikia kuanzia mwanzo mpaka chini, anapendeza. Lakini kuna jambo analiomba kwa nyinyi Waislamu. Anaomba jambo moja. Jambo gani? Nabii Muhammad, kauli ya kwanza Mwenyezi Mungu kumtumia Jibril alimwambia ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa ajili ya Mola wako. Na Nabii Muhammad anasema katika hadithi, talibul ilm faridatan ala kulli muslim, kusoma si tafadhali kwa kila aliyekuwa ni Muislamu. Haya maneno jamaa ameniambia, na ningependa mwenyewe tena arudie kwenye mdomo wake, na amesema ana maswali mawili, hao wakimjibu anarudi kwenye Ukristo.
Asalamu alaikum Waislamu wenzangu.
Alaikum salam.
Kwa Wakristu Mungu awe nanyi.
Pia nawe.
Haya, ombi langu la jambo la kwanza ningependa kusema ni kwamba ningependa kushukuru Waislamu wenzangu kwa support na ndio wenye walioniona jana na venye nilivyo leo ni tofauti. Ningependa kuwashukuru tena sana. Jambo la pili, ombi langu lilikuwa ningependa kuingia madras na niweze kusoma Kiislamu vizuri sana. Kuna jambo ambalo nilielezwa na mtu Muislamu mwenzangu na aliniambia kuna tofauti ya Muislamu bora na bora Muislamu. Mimi ningependa kuwa Muislamu bora. Haya. Sasa swali langu ni kwenyu nyinyi Wakristo. Mnasemanga, okay, wacha niulize. Mnasema Yesu ni nani? Tafadhali nijibu. Jibu. Ngojeni tafadhali, naomba tafadhali. Mpe yote.
Unauliza Yesu ni nani?
Ndio nauliza hivyo.
Yesu ni Mungu.
Ni Mungu. Haya, tutulieni. Uko sure Yesu ni Mungu?
Yes, kuswa Yesu.
Kwa Biblia kuna kitabu ambacho Yesu mwenyewe alisema Sio kila mtu ambaye atanitaja jina ataingia mbinguni. Kweli si kweli?
Ni kweli katika kitabu ya Mathayo 7 mstari wa 21. Najua kitu nasema bwana. Alafu uliza ingine.
Biblia iko na versions ngapi?
Verses ni mingi.
Qurani, Waislamu wenzangu, iko na version ngapi? The Holy Quran, kweli si kweli? Biblia ya Kikristo iko na versions 48. Need me to say them? Nitasema. Hiyo utaongeza mbili zingine ambazo moja ni ya JW, hiyo ingine ni ya Beyonce. Then that makes it 50 version. Now, kila version ina maana yake. But the Holy Quran has only one version.
Shida yako ni gani ndugu yangu?
Shida yangu ni moja.
Moja.
Kama Yesu ni Mwenyezi Mungu, mbona kazaliwa kama binadamu?
Haya, wacha nikueleze. Yesu ni Mungu. Sikia, wacha nitoe andiko katika kitabu ya Yohana 4:24. Soma.
Inasema mwalimu, Yohana 4:24, kitabu ni cha Yohana. Inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Nasema Mungu ni roho. Na Mungu huyu katika in the Old Testament, Mungu before akuwe mwana lazima
Boss, acha kubishana.
ngoja nikueleze.
Ushashindwa. Kitu ya kwanza, roho na binadamu ziko na tofauti. Kama Mungu ni roho, mbona kakuwa binadamu?
Ndio hiyo nataka kueleza mister. Roho Mungu wakati mwanadamu amefanya mambo ambayo hampendezi ama alifanya dhambi, Adam na Hawa walipofanya dhambi katika shamba la Edeni, Mungu huyu akasema akaja kama mwanadamu katika kitabu ya Yohana 1:14. Yohana 1:14. Hebu soma.
Brother, nafikiri ujumbe huu jamaa mmeelewa, si ndio? Huyu akienda madrasa akirudi, mnaona atakuwa waya kiasi gani? Huyu atakuwa wembe, atakuwa wembe.
Wembe.
Na wallahi wabillahi watalahi, mimi nitaka nichukue adhima nampeleka, nitaka kiwezekana aende madrasa niliyosoma mimi na Biblia vile vile wanafundisha. Wangapi wako tayari kumsimamia kwenda madrasa? Kwanza ishara hapo kwenye ishara ya mikono Waislamu. Wangapi wako tayari kumsimamia aende madrasa? Na huyu akirudi ni moto wa kuotea mbali. Brother Keti.
Pia
Sijasikia, sio mimi nimetoa.
neno likafanyika mwili likakaa ndani yetu.
Safi kabisa. Neno lilifanyika mwili likakaa ndani. Hiyo neno lilofanyika mwili nani?
Yesu.
Andiko
Yohana 1:1.
Yohana 1:1, mpe.
Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Safi. Ndiyo. Mpe. Hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Neno
Hilo neno lilikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Na hilo neno likawa nani?
Mungu.
Hapo mwanzo wewe umeketi hapo, sawa? Subiri. Hapo mwanzo umeketi hapo kweli? Kabla hujatamka kitu tutajua ulichokisema.
Kabla sijatamka kitu, huwezi jua nimesema nini.
Huwezi jua. Sasa huyu aliyetamka ile neno nani ndio likatoka?
Luka 1:37.
Luka 1:37. Hata mimi sina haraka ya maandiko. Utakimbia Biblia yote inaisha.
Inasema mwalimu 1:37.
Hii mkutano mnafanyanga hapa baada ya magharibi, nyinyi itaisha.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Ndio.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Ndio. Safi. Ndio.
Hakuna neno alifanya aliwezekana kwa nini?
Kwa Mungu kwamba
Yes. Sasa hiyo neno unaniuliza, hiyo sio binadamu, hiyo sio.
subiri, unajua nimekuuliza nini? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, sawa? Ile neno lilikuwa kwa Mungu, ile neno likawa Mungu. Nikakuuliza ulipoketi hapo, kabla hujazungumza kitu, ningejua ulikuwa unataka kusema nini?
Hapana.
Hapana. Baada ya kutamka neno ndio linatoka kwenye kinywa cha nani?
Changu.
Chako. Sasa huyu aliyetamka neno wa kwanza huyo nani?
Mwenye alitamka neno kwanza ni Mungu.
So kumbe Mungu ndiye alitamka neno likafanyika Yesu, Yesu akaja akaa kwetu, sawa? Aya, mpe huyo 19:4 Yohana, Mathayo
19:4 Mathayo
19:4 Mathayo. Sikiliza vile nakuzika.
inasema mwalimu 19,
Unaniangalia kwa huruma, mimi ndio nilikwenda ubatizo. Soma
inasema 19:4
19:4 Mathayo.
inasema mwalimu akajibu,
Ndio. Mwalimu 19:4.
ni hapo hapo 19:4.
Sawa, soma.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyeumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Nini? Kisha mpe huyu aliyeumba wa kwanza nani?
Huyo aliumba kwanza, aliumba mume na mke.
Nani aliyeumba?
Mungu.
Wewe ni mume ama ni mke?
Mimi ni mume.
Mpe 2:21 Luka.
Nasema 2:21 Luka.
Naambia nyinyi mkiniletea wachungaji 10,000 hapa dakika 5 mingi na azima.
Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Ndio. Nani? Mpe. Nani alitahiriwa?
Yesu.
Wewe ulitahiriwa.
Mimi nilitahiriwa.
Wewe na Yesu mlifanyeje?
Huwezi kunifananisha na Yesu wewe. Yesu, huwezi kunifananisha na Yesu. Kwa sababu Biblia inasema kitabu wa Second wa Korinto wa pili 5 verse 19 uanze kusoma kuteremka.
Subiri kabla tuenda huko. Yesu amefundisha kwa mfano.
Yesu amefundisha kwa mfano. Ili wewe ambaye hujui Biblia
Unakubali? Mimi sijui, nataka unifundishe wewe.
usije.
Yesu alitahiriwa
Yesu alitahiriwa.
na wewe ulitahiriwa.
Ndio nimetahiriwa.
Ulitahiriwa na binadamu au ulitahiriwa na malaika?
Mimi nilelewa na binadamu.
Na Yesu atahiriwa na nani?
Hata sijui mwenye alimtahiri.
Hujui mwenye alimtahiri. Safi kabisa.
Hatujaelezwa kwa Biblia.
Subiri. Mungu anaweza pigwa?
Mungu
Anaweza pigwa?
anaweza pigwa. Kama anakubali kupigwa atapigwa.
Mungu anaweza.
Wacha ujinga.
Waislamu inna lillahi.
Subhanallah.
Waislamu inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Brother, Mungu waja Mungu, rais anaweza pigwa?
Wewe unajua uelewi Mungu ni nani?
Mimi sielewi.
Yesu Kristo.
Niambie Mungu ni nani?
Sita, wewe Jaluo sikia kwanza.
Ngoja kwanza.
Sikia.
Mimi sijaluo, mimi ni Mluya.
Wewe ni Mluya lakini kaseni yake Jaluo.
Hivi hivi utajiuma kabisa.
Sikia.
Safi kabisa.
Sikia. Sasa Yesu alikuja wakati mwanadamu ameanguka.
Safi kabisa. Wewe umesema Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Mpe 24:40 Luka. Wewe mimi nakupa bila break bwana. 24:40 Luka zima.
Inasema mwalimu,
Ndio.
na baada ya kusema hayo aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Baada ya kusema hayo, mpe maiki. Aliyeonyesha mikono na miguu ni nani?
Lazima asema hiyo nini amalize kwanza nijue ni nani.
Kabisa. Haya, mwalimu ambia 38. Unajifanya bubu hapo, hapo utaongea.
Akawaambia, mbona mnafadhaika?
Yesu akaambia, mbona mnafadhaika?
Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Yesu anaambia, mbona mnaona shaka ndani ya moyo yenu?
Tazameni mikono yangu na miguu yangu.
Yesu anasema tazameni mikono. Wewe ni mzee, wacha bwana, wewe tulia hapo. Yesu akasema tazameni nini?
Mikono yangu na miguu yangu
Tazameni mikono yangu kisha na nini?
na miguu yangu,
Mpe. Huyu anayesema nani?
Yesu.
Tuangalie nini?
Mikono na miguu.
Na miguu. Mpe malize, keti chini.
ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Mpe. Yesu anasema ni nani?
Mwenyewe.
Mpe malize.
Nishikeni, shikeni,
Mpe. Yesu anasema fanyeje?
Ashikwe shikwe.
Wewe ushaishika Mungu? Ushaishika Mungu ndio sio?
Ndio maana nilikwambia usome
Subiri. Ushaishika Mungu?
Mungu sijai mshika.
Mpe.
nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo.
Ndio. Wala endelea.
Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake.
Ehe. Teremka.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha,
Basi mpe. Wanafunzi Yesu walikuwa hawafanyeje?
Hawachaamini vile waamini wewe.
Mpe. Mpe.
huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa?
Wakisemaje? Nini? Mpe. Yesu anaitisha nini?
Chakula
Mpe. Mpe maiki.
Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa,
Nini? Endelea.
akakitwaa akala mbele yao.
Mpe. Yesu alikula nini?
kipande ya samaki.
Mungu wake alikula kiumbe aliyofanya nini?
Shida yako ni kukula ama ni nini? Yesu alifanyika mwili wa sikia, sikia.
Waislamu, Waislamu takbiri.
Takbiri nini?
Yaani huyu, subiri.
Sikia. Wewe uelewi Biblia, unasema kitu yenye uelewi.
Subiri. Subiri. Ngoja kwanza. Mungu wako alishikwa na njaa akakula viumbe aliyofanya nini?
Ni nimengoja.
Aliyoumba.
Mungu alikuwa 100% God, 100% human being. Hebu nikueleze, wacha nikueleze.
Kabisa. Subiri, maelezo peleka polisi. Sikiliza mimi hapa, mimi ndio daktari wako. Yesu alishikwa mikono na nani?
Lakini daktari bandia.
Subiri. Yesu alishikwa mikono na nani? Wanafunzi wake, sawa? Kwa sababu alikuwa hajafanya nini? Hajaamini kweli. Unashika kitu unaona huoni.
Kitu yenye unaona.
Kitu yenye unaona mpe. Timotheo kwanza 6:16 na kuzika. So umekopa na moto mingi. 6:16 Timotheo kwanza.
Timotheo wa kwanza 6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ehe. Ndio. Mpe. Nani huyo mwenye apatana na mauti? Nani apatani na mauti?
Unajua siwezi jibu kitu yenye sijasikia the whole context. Unaona?
Brother, haya mpa rudie.
ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona.
Ndio. Ndio, endelea. Ndio. Maliza. Mpe. Huyu aliyekaa kwenye nuru isiyoweza karibiwa wala mwanadamu hajatokea kumwona nani? Naniangalia. Mpe jirani yako mic, tushamalizana naye kitambo.
Wewe unajua unanipeleka hivi hivi.
Sikupeleki hivi hivi.
Biblia, Biblia isema wenye mnafikiria hivyo, Nataka na siwezi jibu kitu sijaelewa.
Waislamu Wewe unataka nisemaje? Safi kabisa.
Siwezi jibu kitu sijaelewa.
Rudia. Mwalimu 13:13 Mathayo. Wewe unaona kukosa kuelewa kwako wewe ni shida kwangu. 13:13 Mathayo.
Inasema mwalimu 13:13 inasema,
Ye. Na brother, kesho niletee bishop. Wewe ni maana sana. Wewe niletee kesho bishop, si wewe. Ukimaliza umpatie ndugu yangu Mluya huyu. Naona amenitaka sana. Soma mwalimu 13.
kwa sababu hii
Kwa sababu hii Yesu anasema, nasema na nyinyi kwa mifano, kwa kuwa brother, unaona wewe una macho, mpe maiki, una macho.
nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama.
Macho niko nayo tena, macho ya ndani sio ya nje hiyo naona.
Ngoja mimi kuuliza ndani brother, safi.
Macho ya ndani Biblia naiona. Sikia. Wewe unajua uelewi Biblia.
Ngoja kwanza, wewe umesema uko na macho ya ndani.
Shida yako uliingia kwa Kiislamu bila kujua. Ndio maana nataka kusilimiza huyo bila kujua Biblia.
Subiri kwanza brother, hebu ngoja kwanza tuzungumze kwa zamu.
Aha. Sema.
Umesema uko na macho ya ndani, hebu chupi nimevaa rangi gani?
Hata sijui.
Hujui. Ina maana macho ya ndani imekufa.
Hata macho ya ndani siku ya kuangalia chupi yako.
Maliza andiko. Mpe maiki.
Sio kuangalia chupi yako, sawa?
Mpe maiki amalize. Hatuna macho ya ndani, huoni chupi nimevaa kala gani?
Sio kuangalia chupi hata
Wewe.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Ndio. Anasema na macho anatazama naoni nimevaa kala gani? Endelea.
na wakisikia
Na wakisikia maandiko hapo nasema narudia, hawasikii wala kuelewa maandiko.
hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia
Na neno hili lilisemaje? Likisema nini? Nini? Mogaka kusikia utasikia Biblia, wala utaelewa Mogaka.
wala hamtaelewa, kutazama mtatazama
Mogaka utatazama maandiko, lakini utaona mistari peke yake.
wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito.
Maana nini? Unaona, kwani Yesu alikuwa hajui? Mpe ndugu yangu maiki huyu. Waislamu, raha si raha.
Raha.
Kuongea na mabwana wanafurahianga sana, lakini mimi sipendangi matusi.
Yes.
Brother, habari gani? Hebu nikumbushe jina.
Umesahau jina yangu tena.
Nikumbushe.
Evans.
Yesu alisahau.
Ah, sawa.
Naam. Safi. Brother, hebu nikumbushe jina. Yesu kasahau.
Sawa sawa, haina shida.
Hata kwa mimi.
Sawa tu.
Unataka nikutolea andiko Yesu kasahau?
That is not the topic.
Oh, wewe pia unakubali Yesu ni Mungu?
Yeah. 100%.
100%.
Correct.
Unalo andiko?
Nyingi bro.
Toa moja, sitaki mingi, toa moja.
Huwezi kusoma Biblia na kuandika moja.
Basi toa mbili.
Natoa kadhaa.
Toa la kwanza
Hiyo John 1 to 3.
1:1. MP. Mgonjwa wa tatu huyo.
Mwalimu mkono. Alafu utafute mic ingine jamani.
Mike, sasa unajua hapo nyinyi mnaonaga Mike
Mambo ya ku-exchange kidogo.
safi kabisa. Kwa hiyo umesikia Waislamu waje ambao wanataka mike zikuwe mingi kwa sababu zinakuwa lollipop. Soma
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
kwanza, pili, mpe. Brother, andiko liko sawa.
Yeah, correct.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, sawa?
So,
Hapo mwanzo kulikuwa na neno. Ila neno lilikuwa kwa Mungu, safi.
Correct. All right.
Safi kabisa.
Yes.
Tunakubaliana mwanzo wa kila kitu kulikuwa na neno, kweli?
Yeah.
Haya, mpe.
Je, sasa
Mpe, mpe kidogo, mpe kidogo, mpe kidogo, mpe kidogo, mpe kidogo.
Hapo mwanzo alikuwa meza.
sema nitoe andiko hapo.
Umetoa andiko la kwanza.
Sasa unataka
Aha.
Hili la kwanza nataka nimalizane nalo kwanza.
kutoka kwa mada. That's the problem. No, zi. I'm great. Kwa nini naamini Yesu ni Mungu?
Kwamba safi.
Na umesema nitoe andiko. Sasa na nimekwambia siwezi kutoa andiko moja, natoa kadhaa.
Ndio.
Juu nikisoma moja siwezi kucover the whole thing.
Asafi kabisa.
Sawa? So siwezi kutoa andiko alafu sasa unataka kumalizana nayo.
Aha. Aya, toa la pili.
What are you doing? Yeah, that's nonsense. Aya, John 1:14.
John 1:14.
Correct.
Safi kabisa.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Correct. So hapo neno yenye tumesoma ilikuwa mwanzo.
Tufanye fasta fasta muda sasa.
Sawa?
Hajasikia Mungu.
Yeah, correct.
Ulikuwa mtu mzuri, ungekushika mic mapema, ungeachia mchungaji.
Aje, kila mtu
Huyu ndiye anachangisha sadaka kwa kanisa huyu.
equal chances, equal chances.
Endelea.
So neno ilikuwa, hiyo neno ilikuwa kwa Mungu na hiyo neno ilikuwa ni Mungu.
Ndio. Likafanyika mwili akawa mwana.
Sawa? So 6:14 inasema, 1:14 inasema hiyo neno ilifanyika mwili.
Ndio. Safi.
Sasa na huo mwili ndio mwana. Sasa haya twende John 6:46.
Ndio. 646.
Sasa wapi Yesu ni Mungu?
446. John 6:46.
646.
Inasema mwalimu, si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye alimwona Baba.
Soma mwalimu. Ndio. Brother.
Amin, amin nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Ndio. Ndio.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Safi kabisa. Brother, maandiko yako ni safi kabisa.
Correct. So yeah, I am
Mimi nakubaliana na, subiri kidogo. Subiri kidogo. Time ni niruhusu.
sawa.
Kwanza wewe nakuta ukiniona kesho na mic, kesho nitakuwa na ndacha. Kesho hiyo Thursday ukiniona hapa niitane mapema. Umetoa Yohana 1:1 ukasoma 3 ukaenda 14.
Mani ikishinda chukua. Yeah.
Ukarudi kwa Yohana ukasoma 6 ukakuja mpaka 40 na ngapi?
6 verse 46 to 47.
Mimi nataka nibaki na Yohana. Yohana ni mkweli muongo?
Ni mkweli?
Mpe, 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 mpe.
No. So what are you saying? Na discuss Yohana ama na discuss Yesu?
Yohana ni mkweli muongo?
Ni mkweli.
Ni mkweli.
Sasa
Mpe huyo. 14:1 Yohana.
Inasema mwalimu 14:1, msifadhaike mioyoni mwenu,
Mpe maiki. Yohana anasemaje?
hiyo ni Yesu anasema. Ni Yesu anasema, Yohana ameandika.
Yohana ameandika anasema nini?
Yesu anasema msifadhaike moyoni mwenu.
Mpe.
mnamwamini Mungu,
Mpe. Yesu anasema tumwamini kwanza nani? Mpe huyo.
niaminini na mimi.
Mpe maiki.
Na yeye
Yesu anasema tuaminini kwanza Mungu kisha tumwamini na nani?
na Mungu na Yesu.
Mpe huyo. Mwalimu 16:28 Yohana, rudi hapo hapo.
Ndio 16:28 inasema mwalimu,
Ndio.
nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena nauacha ulimwengu na kwenda kwa Baba.
Ndio. Tena narudi wapi? Mpe. Yesu alitoka kwa nani?
Kwa Baba.
Na ameacha ulimwengu, anarudi kwa nani?
Kwa Baba.
Alikuwa anarudi kwa Mungu yupo wakati yeye mwenyewe ni Mungu. Nataka maiki tena. Umeona imekuwa tamu.
Narudi kwa mgumu gani?
Kwisha, amemaliza. Wala ameisha huyu.
Kama yeye ni Mungu.
Tuendelee ama?
Brother, Yesu anasema ametoka kwa nani?
Sa well, no, don't be hypocritical and like hapana.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Just a minute.
Ametoka kwa Mungu.
Yesu anasema ametoka kwa Mungu.
Correct.
Ako wapi?
Amerudi ulimwengu.
Ulimwenguni. Sawa?
Yes, correct.
Ulimwengu ndio huu.
Yes.
So Yesu ambaye ni Mungu katembea katika nini?
Hii dunia.
Mpe 11:9 Hosea.
Huwa hawezi wako.
Mpe 11:9 Hosea.
You're just arguing.
Ai.
You are not here to learn.
Si tumekubaliana kwamba Mungu katembea wapi?
Si ndio? Sasa acha ni build argument.
So tumesema kwamba Mungu katembea wapi?
Tulia. Nikuulize swali.
Brother.
No, let me ask you a question. Wewe umesema Mungu ametembea, nishasema.
Ametembea wapi?
Usijirudie, nishasema.
Ametembea wapi?
Dunia.
Mpe huyo.
Sasa now
Mpe asome andika alafu rutua maiki.
Hosea 11 inasema mwalimu, sitatumia ukali wa hasira yangu,
9. Ndio. Sitatumia ukali wa hasira yangu.
sitarudi kumwangamiza Efraimu,
Sitarudi na kumwangamiza Efraimu.
kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu.
Kwa maana ni nani? Endelea. Endelea.
Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji.
Ndio. Endelea. Mpe. Yesu anasema, Mungu anasema atatembea wapi?
ndani ya mji.
Na Yesu katembea wapi?
Hata ingia ndani ya mji.
Na Yesu katembea wapi?
Continue with the verse. Kuna tofauti ya kutembea na kutembea.
Haya, mpe maliza basi. Mpe. Kwanza kimaliza kuna tofauti.
Acha kwa sana.
Watakwenda kumfuata Bwana atakayenguruma kama simba, kwa maana atanguruma, nao watoto watakuja kutoka magharibi wakitetemeka, watakuja wakitetemeka kama shomoro toka Misri na kama ua toka nchi ya Ashuru.
Ndio. Endelea. Ndio. Mpe. Brother, tumesema Yesu alitoka kwa Mungu Baba, alikuja ulimwenguni.
Yes. Correct. Yes.
Wewe unakaa ulimwenguni ama unakaa mbinguni?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Yeah.
Wewe na Mungu wako mliishi wapi?
Hapa.
Na Mungu anasema hatarudi kutembea wapi?
Hajasema hata rudi.
Mtarudie, mpanze. Wewe
Sitatumia ukali wa hasira yangu.
mwalimu, subiri kidogo. Unajua hawa mabwana sometime wananionaga nikiwa nimeketi pale nasoma, wanasema huyu ni msomaji tu. Ni vile hatujaipatana nao kwa time ambayo inafaa. Lakini brother, believe or not, time haituruhusu. Wallahi tena tumebakisha takriban dakika 5 tunaenda. Nakupa chance ya mwisho. Unalo andiko ambalo Yesu kwa kinywa chake anasema mimi Mungu? Kama huna niambie, mimi nikutolea andiko Mungu mwenyewe anatamka kwenye kinywa chake.
So
So ni saa karibu so, uko na so tano hapo? So tano uko nazo hapo? Sawa, nauliza so una so tano? Afikum jamaa ametufu ngapi?
Matthew 28, yep, 17 to 16 to 20, yeah, 20 I think.
28:16 to 17.
Yeah.
Haya.
No, 28, 16, 17, 19, I think.
Haya, soma.
And then uniache ni explain.
Sawa.
Usiingilie tu verse.
Maelezo sina kuambia peleke polisi.
Wale wamekaa pale kwa ubi pale wameshindwa kuandika nini? Wewe unataka kutuletea maelezo hapa. Na ngojeni huyu kijana aende madrasa arudi. Huyu vile akona moto na nyinyi mtashangaa, mtahama isini. Soma.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu.
Ndio. Ndio.
Nao walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Nimepewa. Nendeni.
Basi
Nenda mpaka 18.
basi nishamaliza 18.
Nenda 19, najua point yake iko hapo.
Oh, iko sawa tu.
Safi kabisa.
First of all, Yesu anasujudiwa na wanafunzi, akatai.
Safi. Akatai.
Wanafunzi ndio wana doubt. Kudoubt ni aje? Kudoubt ni?
Kushuku shuku.
Yeah, wanafunzi wanashuku.
Ndio.
Alafu Yesu anawaambia msishuku. Sasa msikuwe na wasiwasi.
Ndio.
Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Mamlaka yote na duniani. Nendeni huko tusiende.
Hiyo tusiendelee hapo. Sasa so no, chill chill.
Sasa nimechill.
No, acha nikuulize swali.
Utanikimbia?
Siwezi sai, acha nikuulize swali. Wewe okoka bro. Acha nikuulize swali. Now, as at now, kulingana na Quran, kulingana na Biblia, kulingana na anything, na kulingana na wewe, nani ako na mamlaka yote mbinguni na duniani?
Ndio. Ndio. Safi kabisa. Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
Duniani.
Aya, sasa mimi nimepatia bayo mic yote. Nimebaki na nini?
Wewe hauna mic. Sasa yes, correct.
Subiri. Ngoja.
Yeah.
Subiri.
All right.
Akili ni nywele.
Of course.
Uko nazo zile makwapa.
Acha na ujinga bro. Endelea.
Subiri.
Acha mambo nyingi.
Brother.
Yeah.
Nimepewa mamlaka yote. Mungu amepatia mamlaka nani?
Yes.
Mungu akimpatia mamlaka yote amebakisha nini?
Bado sasa bado Mungu haachi kuwa Mungu. That's why nakwambia
Brother, nisikilize. Yesu kapewa mamlaka yote, sawa?
haki
Alipopewa alipewa na nani?
na Mungu.
Nini maana ya yote?
Kila kitu.
Kila kitu.
Correct.
Mungu alibaki na nini?
Na Biblia haijasema.
Mungu alibaki na nini?
Unataka ni force? Biblia haija.
Brother, huyu amesimama, mpe kusaidie huyu. Mpe kusaidie.
Zizi. Hapana. Mimi nakwambia unataka Biblia haijasema. So kama Biblia haijasema, sasa mimi nakuuliza swali.
Ndio. Uliza.
Nani ako na mamlaka yote saizi?
Aliye na mamlaka, aliye na mamlaka sahi ni Mungu.
Ni nani? Now, Yesu anasema nini?
Umeuliza swali, aliye na mamlaka ni nani?
Ni Mungu.
Mpe, mpe, mpe.
We, unajibu swali? Unajibu swali yangu?
Unaogopa?
Siogopi. Unaepa.
Unaogopa?
Unaepa. Nani ako na mamlaka yote sahi?
Mungu.
Haya, Yesu anasema alipewa nini?
Yesu. Yesu alipewa.
Alipewa nini?
Anayepewa na anayepeana nani bosi?
Bro, nakuuliza swali. Nani ako na mamlaka yote sahi?
Ndio nikakuuliza hivi.
Si ujibu bro.
Na kujibu mpe wange nikujibu. Mwalimu 20 ngapi? 21 25 Mathayo.
Inasema mwalimu 25 inasema, Yesu akajibu akawaambia, na mimi nitawauliza neno moja ambalo mkinijibu nami nitawaambia ni kwa amri gani ninatenda haya.
Ndio. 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 Unaona brother, mimi ninapokuuliza nauliza ili tupate jibu, kwa sababu Yesu kasema hivi. Aliuliza wanafunzi wake, wanafunzi yani yeye wanafunzi walimuuliza, naye pia kauliza. Sasa kama Mungu atapeana mamlaka yote, yeye atabaki na mamlaka gani ya kuhukumu?
Now, Biblia inasema ni Yesu ndiye atahukumu.
Yesu atahukumu.
Correct.
Atahukumu nani?
Biblia wewe, sisi, watu wote.
Mpe, mpe, mpe maiki.
Mpe nini? Nikutolea andiko.
Mpe maiki.
Wewe.
Atutoe andiko anasemaje? Ati unatoa andiko anasemaje? Mwalimu, unatoa kutoa andiko anasemaje? Unatoa kutoa andiko anasemaje?
Nini? Nimekwambia umeuliza.
Hakuna. Haya, regesha maiki tuonane kesho.